Yeza yeza man. Ebana, karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV na mimi naitwa Elvis Andres. Ebana, karibu sana. Mi furaha yangu ilipo ni pale ambapo wewe utaondoka kwenye hii channel ukiwa umebonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Ukiona ni mekundu ujue bado wewe ni mgeni na bado hujasubscribe. Kwa hiyo bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, alafu twende sawa. Na sijui wewe furaha yako iko wapi. Mimi furaha yangu iko hapo. Kwa hiyo unaweza ukanijulisha kwenye comment section kwamba furaha yako wewe inakuwaga wapi. E bana, mwaka huu tumeweza kuona vitu vingi na vitu tofauti tofauti. Wamekuja mastaa ambao wana vipaji na ambao wana vipaji, yani mtu from nowhere tu ana kipaji chake labda cha kunywa pombe, mtu ana kipaji chake cha kuweza kushangilia timu, anatoka anapata ile fame, anakuwa famous and all that. Tumeweza kuona watu tofauti tofauti na mmoja wapo akiwepo ni Konki aka kama kwa jina lake halisi anaenda kama Pierre, lakini tumeweza kumjua kama Konki Fire au Konki Liquid ambaye amekuwa akitangaza baa ya Liquid iliyoko maeneo ya Kigamboni kule. Sasa Konki ameweza kupata umaarufu na kupata madili tofauti tofauti, matangazo na vitu kibao, ma DSTV, ameweza kwenda Kenya, nasikia na mkataba tena wa kwenda mbele, yani vitu tofauti tofauti, na anapiga mitoni ya hapa na pale. E bana, sasa kitu ambacho kimeweza kujidhihirisha hivyo wazi ni kwamba Konki baada ya kupata hiyo mikataba ndio that ameweza kuvimba kichwa sasa, kuona kwamba ile fame, he is now famous and all that, ameanza kuleta kama hate fulani, ameanza kama kuwa na majivuno fulani. Hehe. Sasa imetokea ni kwamba alikuwa anafanya interview na kituo ambacho inasemekana ni WCB, inasemekana ni Wasafi TV, na mwandishi akawa amemuuliza swali ambalo lilimpandisha nyongo, lilimchafua nyongo Konki Liquid, na aliweza kutoa maneno ya kashfa ambapo kama tunavyoendelea kuyasikiliza hapo mbele, akamuita mwandishi takataka ndio that, akasema huwezi ukaniuliza maswali kama hayo, akajipa cheo cha rais ndio that. Sasa watu wameweza kulichukulia katika namna tofauti, wameweza kuchukulia kwamba Konki ameanza kuwatukana waandishi, sasa wakati wenyewe ndio wamemfanya ajulikane na ameanza kujipa cheo cha rais kwa kumuuliza yule mwandishi, we vipi unaweza kumuuliza maswali rais wako ndio that. Ameanza kumuita takataka yule mwandishi wa habari mbele ya kamera kabisa. Sasa nikupe nafasi wewe ya kwenda kusikiliza alichokisema Konki hapo mbele, afu utaniwekea maoni yako. Ukishamaliza kumsikiliza hapo Konki, kama nilivyokuwekea hiyo clip kama anavyoonekana akiongea hapo, utaniwekea maoni yako kuona mtazamo wako katika hili ni upi. Je, Konki yuko sahihi au anazingua, analewa umaarufu kama watu wengi walivyoweza kudai? Wote utaniwekea kwenye comment section na mimi sitasita kujibu. E bana, kama nilivyokuambia mwanzoni, furaha yangu ipo pale unapo subscribe. Please na kuomba usiondoke hapa kabla hujabonyeza neno subscribe. Nitaendelea kukuletea vitu vizuri na habari zenye uhakika kutoka kwanza kuzipata. Hivyo.
Wewe rais wako unaweza kumuoje vitu kama hivyo, ukamwongea maneno kama hayo rais wako? Unaonekana una adabu, unaonekana una nidhamu, eh? Lili mwenyewe mimi hajawahi kuongea vitu kama hivyo kwangu mimi. Muulizeni yule pale anaenda kuchukua wapi asubuhi, dereva wangu yule pale. Takataka kama wewe umepata ratiba gani ya kuongea na mimi? Una kibali cha kuongea na mimi wewe? Wewe rais wako unaweza kumuoje vitu kama hivyo, ukamwongea maneno kama hayo rais wako? Unaonekana una adabu, unaonekana una nidhamu, eh? Lili mwenyewe mimi hajawahi kuongea vitu kama hivyo kwangu mimi. Muulizeni yule pale anaenda kuchukua wapi asubuhi, dereva wangu yule pale. Takataka kama wewe umepata ratiba gani ya kuongea na mimi? Una kibali cha kuongea na mimi wewe? Wewe kwangu ni takataka tu. Naomba niongezee bia yangu. Wewe kwangu ni takataka tu. Naomba niongezee bia yangu. Yaani kwanza mimi nikisha.